BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu msikivu wa BMP TV Online, nikukaribishe mara tena kuweza kufuatilia taarifa maalum ya habari ya leo Jumanne tarehe 29 Julai 2025 kwenye televisheni hii yetu ya BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye umesha subscribe, pia tukuombe wewe ambaye huja subscribe jaribu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Na huo ni muhtasari wa habari. Papa Leo 14 atoa tamko rasmi kwa masikitiko makubwa kuhusu mauaji ya waumini wa kanisa la Kikatoliki yaliyotokea Komanda, Ituri. Ungana nasi kwenye taarifa kamili ili uweze kujua mengi yanayojiri huko VATICAN. Habari kamili. Katika hatua ya kusikitisha na yenye kugusa hisia za waumini wa kanisa la Kikatoliki duniani kote, Mtakatifu Baba Papa Leo 14 ametoa tamko rasmi akieleza masikitiko makubwa na huzuni ya dhati kufuatia tukio la mauaji ya kinyama yaliyotekelezwa siku ya Jumapili tarehe 27 Julai 2025 katika eneo la Komanda lililoko katika jimbo la Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa hiyo rasmi iliyotolewa na VATICAN, Papa Leo 14 ameonyesha consternation et profonde affliction, yaani mstuko wa kina na uchungu wa moyoni, kutokana na tukio hilo ambalo linaelezwa kuwa ni miongoni mwa mashambulizi mabaya kuwahi kulengwa moja kwa moja dhidi ya waumini waliokuwa ndani ya nyumba ya ibada ikimshujudia Mungu kwa amani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, shambulio hilo lililofanywa na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha nzito limewalenga waumini waliokuwa wamekusanyika katika parokia ya Bienheureuse Anuarite ya Komanda wakati wa sala za ibada ya kawaida. Taarifa za awali zinaeleza kuwa makumi ya watu wamepoteza maisha, wengi wao wakiwa wanawake, wazee na watoto waliokuwa katika ibada ya jioni. Ujumbe rasmi kutoka kwa Papa ameelekezwa na Askofu Mkuu wa Fulgence Muteba Mugalu ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki wa DRC CENCO. Katika barua hiyo, Mtakatifu Baba ameonyesha mshikamano wa kanisa la ulimwengu mzima na waumini wa DRC, akisisitiza kuwa mateso yao ni mateso ya mwili wa Kristo na kwamba kanisa alitasita kusimama nao katika maombi, faraja na sauti dhidi ya ukatili. Papa Leo 14 amenukuliwa akisema, maumivu ya familia zilizopoteza wapendwa wao, huzuni ya waumini waliovurugwa katika sala yao na ukatili dhidi ya mahali patakatifu pa ibada ni mambo yanayoumiza moyo ya mwanadamu na kuumiza kanisa lote. Tunaliombea taifa la Kongo, tunawaombea wahanga na tunazidi kusisitiza wito wetu wa amani na msamaha. Wakati huo huo, Baraza la Maaskofu Katoliki nchini CENCO limeitisha mkutano wa dharura kujadili hali ya usalama wa makanisa, waumini na viongozi vya kiroho, hasa katika maeneo ya mashariki mwa nchi ambako matukio ya ugaidi na uuaji ya halaiki yameendelea kushuhudiwa kwa miaka mingi bila ufumbuzi wa kweli. Mashambulizi dhidi ya makanisa yamekuwa yakiongezeka kwa kasi, huku waumini wakiwa katika hofu kubwa ya kushambuliwa hata wakiwa katika ibada. Tukio la Komanda linaongeza orodha ya matukio ya kinyama yaliyowahi kushuhudiwa mikoani Ituri, Kivu Kaskazini Kivu Kusini na Beni, ambapo makundi yenye silaha yamekuwa yakitekeleza mauaji ya raia, uporaji na vitendo vya kigaidi dhidi ya jamii zisizo na hatia. Mashirika ya haki za binadamu ya ndani ya kimataifa yameanza kutoa taarifa za kulaani vikali tukio hili, yakitaka serikali ya DRC kuchukua hatua za haraka, wazi na thabiti kuhakikisha kuwa wahusika wa mauaji hayo wanasakwa, wanakamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Katika ujumbe wake wa mwisho wa leo, waziri wa mambo ya ndani kupitia msemaji wake ametoa hakikisho kwa umma kuwa serikali inafanya uchunguzi wa kina na imepeleka vikosi maalumu vya kijeshi na vya polisi katika Komanda kuhakikisha usalama unarejea. Hata hivyo, wananchi wanalalamikia ucheleweshaji wa hatua hizi kila mara tukio linapotokea. Wakati taifa likiomboleza, wito umetolewa kwa waumini wa dini zote na raia kwa jumla kuwa na mshikamano wa kitaifa, kuendelea kusali kwa ajili ya amani na kudumisha maadili ya utu wa binadamu bila kujihusisha na visasi vya au vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. BMP TV Online itazidi kufuatilia kwa karibu taarifa hizi za Komanda na kutoa matangazo ya moja kwa moja mara kwa mara kuhusu hali ya usalama na hatua za kisiasa na kijamii zinazochukuliwa kwa ajili ya kukomesha kabisa ghasia mashariki mwa DRC. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila siku. Asante.
BMP TV Professional Update.